Shanabonda, rianabosi, rimanda rianabonda, angels, rikakakakabosi. Nguvu za Mungu zimetufunika mahali hapa. Rimanda rianabosaka, shanabosaka, rimanda rianabosi, rimanda rianabosaka, shanabonda, rianabosaka, rikabonda, ribosa, ikabon, ikabon, ikabon. Baba, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya uwezo wako. Rimandalianabosa shanabosaka. Kama unaweza kunena kwa ndimi kama mimi, nenda mwambie Bwana na kushukuru. Rimandalianabosaka, rimandalianabosaka. Ukiwa makini na uwepo wa Bwana, Bwana anafungua watu sahihi. Nguvu ya Bwana imetufunika, nguvu ya Bwana imetufunika, nguvu ya Bwana imetufunika. Rimandalianabosa, rimandalianabosi. Ninaona watu wanafunguliwa, ninaona watu wanaponywa. Ninaomba wazee wa kanisa muwe makini, nguvu ya Bwana imetufunika mahali hapa. Rimandalianabosaka. Wazee wa kanisa msikae mahali pamoja, nguvu ya Bwana imetufunika, nguvu ya Bwana imetufunika. Rimandalianabosa shanabosaka. Hakuna jiwe litasimama juu ya jiwe. Hey, hey. Mpaka kule juu. Rimandalianabosa, rimandalianabosa, shanabosaka, rimandalianabosa. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Angels, malaika wa Bwana wako kila sehemu. Malaika wa Bwana wako kila sehemu kutuhudumia. Malaika wa Bwana wako kila sehemu. Usimwangalie jirani yako, mwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Hata kama hujui kuomba, mwambie Bwana asante, asante, asante. Rimandalianabosa, rimandalikabosi shanabona, rimandalianabosi. Asante kwa heshima ya ufalme. Baba, tunakushukuru. Ufalme wako umekuja, umekuja wewe mwenyewe kuchukua sifa za watakatifu wako. Yesu, Yesu, mahali hapa ni pazuri kama nini. Uchungu unaondoka. Kuna watu wanatolewa uchungu ndani. Uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, uchungu unaondoka, maumivu yanaondoka, uchungu unaondoka. Hey, Yesu anatuhudumia yeye mwenyewe. Oh, pokea sifa mwanaume, pokea sifa mwanaume, pokea sifa mwanaume. Rikabos shadabosaka rimandalianabos. Tunatambua uwepo wa nguvu zako, uwepo wa nguvu zako. Ribo yanabosa shadabosi rimandalianabosa. Asante mwanaume Yesu, Naombeni msaidie watu. Naombeni msaidie watu. Mungu aliniambia anaenda kufungua watu. Haiwezekani tukaingia kanisani tukatoka kama tulivyo. Ni kiu yako ya ndani ndio inayokufanya ububujike. Siwezi kukufanya ububujike, ni kiu yako ya ndani. Unatamani kumuona Mungu kwa kiwango gani? Haleluya. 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 Mahali hapa ni pazuri kama nini. Malaika wa Bwana ni wengi katikati yetu. Nguvu ya Mungu ni kubwa katikati yetu. Wapo watu huduma zao zimepandishwa siku ya leo. Wapo watu Mungu amewasogeza. Yes. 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 Hallelujah. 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 Ukiwa unaweza kunisikia, ukiwa unaweza kunisikia, nyosha mkono wako juu, alafu sema na mimi maneno haya. Nyosha mkono wako juu ukiwa unaweza kunisikia. Ukiwa unaweza kunisikia. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako. Tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako. Tunashukuru kwa ajili ya mamlaka yako. Baba, endelea kutuhudumia tena. Baba, endelea kuniponya tena. Endelea kuniinua tena kwa utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Mchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Hayo hayatoshi. Haleluya. Haleluya. Pe Yesu makofi. Pe Bwana Yesu makofi. Unaweza ukaketi, mtu wa Mungu. Yes. Tunamtukuza Bwana. Tunamtukuza Bwana na nguvu zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeshikiliwa bado, wazee wa kanisa, wazee wa kanisa, ninawaomba, na nyie mlizama, na nyie mkachukuliwa. Nikawa naona wazee wa kanisa hawapo tena. Ninaomba ukiona muombaji una nguvu, mshike mtu aliye jioni yako ili tuweze kulisikiliza neno, apate sehemu. Kule juu kuna watu wameanguka. Ninaomba msaada wa waombaji, mpande kule juu ili kuwe na utulivu tuweze kusikiliza neno la Mungu. Ninaomba msaada. Mzee wa kanisa, mama, mtu yuko mbele hapa, kiti chako hichi cha kwanza. Naomba nimsaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kule juu Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ninasikia Roho Mtakatifu ananiambia niseme na wewe hili jambo. Unaposikia wakati wenzetu wanasogezwa sehemu nzuri, sisi tuweze kuanza sasa kuongea haya ambayo Roho wa Bwana anatuzungumzisha. Unaposikia nguvu ya Mungu imeshuka, mtu wa Mungu, najua sio taratibu za makanisa yetu. Mimi ni Mluteri pure, mimi ni Mluteri pure kabisa, 100%. Na ashukuriwe Mungu nimelelewa na nyie hapa kanisani. Kwa hiyo unapoona nguvu ya Mungu inashuka kama hivi, kuna watu wanashangaa. Usishangae na usiseme sijui kuomba, kwa sababu hata mimi sijui kuomba. Amen, watu wa Mungu. Hata mimi niliyesimama mbele yako sijui kuomba, ila tunaye Roho Mtakatifu anatuombea kwa Baba, kwa kuugua kusikoweza kufanya nini? Kutamkwa. Hata mimi sijui kuomba. Ukiona nguvu ya Mungu imekufunika, usiseme kisukari hii ni ugonjwa wa ukoo. Ingia nayo, ambie Bwana, hapa naiachia yote. Usiseme hii pressure ni ugonjwa huwezi kupona. Ingia nayo kwa Bwana, mwambie Bwana, naiacha yote. Ukiambiwa una ukimwi, ukiona nguvu ya Mungu imeshuka, usibaki nao ule ukimwi, mwambie Bwana na uachia wote. Ukiona una shida ya utasa au hujapata mimba, hujapata mtoto, ingia nalo hilo shida. Ukiona unasumbuliwa na kuteseka na hiyo shida yoyote, upofu, uziwi, ingia nao. Usishangae watu wa Mungu. Alafu usiishi maisha ya kuridhika. Amen. Usirizike, Usiseme nina gari, unajua nimesoma, you know what I'm saying? Nina nafasi nzuri kazini, unajua yani nina fedha, ninaweza hata kuwanunua wote hapa, unajua ninaweza kuwalisha. Tunajua na Mungu anajua kwamba amekubariki na hivyo vyote. Ukiona mwanaume ameshuka, shuka. Na kushauri, shuka. Mwanaume akishuka, shuka chini. Mwambie Baba, umestahili wewe uliyenipa cheo kizuri, umestahili wewe uliyenipa mali na fedha, umestahili. Usinishangae mimi, na mimi mwenyewe namuogopa akishuka. Sasa kuna watu uwepo wa Mungu umewafunika, walikuwepo wachache wako like, okay, malizeni faster, tuna shughuli yetu. Hapana, hapana, tunatamani kwenda na wewe, tunakupenda. Tunamjua mtu anaitwa Nebukadreza, alitawala dunia. Tunajua ambavyo Mungu alimpoteza mara, akaenda kumlisha majani. Mungu alitaka kutufundisha, akaenda kumlisha majani na wanyama. Nini alitaka kutufundisha kwenye mfano ule? Kwamba hicho kiburi hakitakusaidia kitu. Nguvu ya Mungu inaposhuka, mtu wa Mungu shuka. Hata kama hujui kuomba, mwambie asante Yesu. Sijui kinachoendelea, lakini mimi nakushukuru. Mwambie asante Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hongera kwa mguso wa kimungu. Mwambie jirani yako hongera kwa mguso wa kimungu. Haleluya. Kiongozi Kalenda alitupa kichwa cha somo kinasema utukufu wa wana wa Mungu. Roho wa Bwana akanisaidia kulitafsiri hilo kwa udhihirisho wa nguvu ya Mungu ndani ya watoto wa Mungu. Na akaniahidi kwamba atashuka na nguvu zake. Na amefanya hivyo. Haleluya. Mshangilie Bwana. Haleluya. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, tukiona Mungu ameshuka na nguvu zake tunakuwa na ujasiri wa kibabe. Yaani huwa tunajitengeneza. Tunasema yes, yes, Mungu wetu amedhihirika. Yaani ni kama vile ambavyo Elia na wale manabii wa uongo walipokusanyika pamoja, alafu wale manabii wakasema, Elia sikiliza, sisi tunayo miungu yetu. Tulia Elia tukuoneshe namna miungu yetu inavyojibugi. Wakapanga, Elia akasema hamna shida, fanyeni vyote. Wakapanga kwa madhabahu yao kwa namna yao ya mbwembwe, alafu wakaweka na sadaka yao pale, alafu wakaanza kumuita Mungu wao, hakusikia. Wakaona haitoshi, wakaamua kujichana chana, Mungu wao hakusikia. Elia akawakabea akamwambia labda amelala, mwamsheni. Haleluya, labda amelala, mwamsheni huyo Mungu wetu. Sikiliza, Mungu wetu halali wala hasinzii. Let me tell you, Mungu wetu halali wala hasinzii. Kuna vita ambazo hatupigani, anapigana yeye, alafu sisi tunatoka tukiwa wa chini. Kwa Mungu akiachilia nguvu ya Mungu namna hiyo, tunajisikia raha. Tunawaambia maadui zenu, mwamsheni Mungu wenu, labda atakuwa amelala. Mungu wetu anajidhihirisha na nguvu zake, anatuponya, anatusaidia, anatuokoa, anatutia moyo. Dunia ina makorokoro mengi, isingekuwa mkono wa Bwana tusingekuwa na ujasiri wa kusimama mbele yako siku ya leo. Na kwa nini tunaziongelea habari za nguvu za Mungu? Sio kwa ajili ya kuonesha show, hapana. Tunaongea nguvu za Mungu ili kila mtu aelewe kwamba tunaye Mungu mwenye nguvu ndani yake. Mungu ambaye halali wala hasinzii, Mungu ambaye hajafa wala hajawahi kufa, Mungu ambaye hajawahi kuumbwa na mtu. Tunaongea habari ya Mungu mwenye nguvu ya kubadilisha vitu vilivyoshindikana, vitu ambavyo tumevikatia tamaa. Ndio maana tunaongea habari ya nguvu zake. Tunaongea habari ya nguvu zake kwa sababu tunajua tuna maadui zetu. Shetani ni adui yetu, sio wachawi wanaokuroga, au ni maajenti wadogo. Yaani wachawi ni maajenti wadogo. Mwambie jirani yako wachawi ni maajenti wadogo. Sasa naogopa leo wasije wakanipungia mkono, watulie hapo walipo, kwa sababu tunajuana mimi na wao. Ufalme wa Mungu ukishuka, tunajuana mimi na wao vizuri. Na waombaji wengi wanajuana nao hapa. Na tunawashukuru kwa kuwepo, wanatuchangamsha.
Na sisi si mnajua tunachowafanyaga. Tunaenda kujifunza habari ya nguvu ya Mungu. Tunaenda kujifunza habari ya utukufu wa mwana wa Mungu. Utukufu wa mwana wa Mungu. Watu wengi wanajiuliza utukufu. Mara nyingi tunasema utukufu apewe Bwana. Mara nyingi sana. Lakini utukufu huu ambao tunampa Bwana, Mungu anatamani utukufu huu pia ubaki na sisi. Utukufu ni nguvu ya Mungu. Ni uvuvio wa kimungu. Ni uwezo wa kimungu ambao hakika tunamrudishia yeye, kwa sababu katika yote anafanya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Mathayo 5:14 hadi 16, neno la Mungu linaelezea kuhusiana na nuru ya ulimwengu. Mathayo 5 mlango wa 14, amini Mathayo mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Anasema nini ni nuru ya ulimwengu? Nuru ni moja ya nguvu ambayo inatambulika duniani. Wanasayansi wanatambua nuru kama nguvu. Anapotuita sisi ni nuru ya ulimwengu, anatuita sisi ni nguvu ya ulimwengu. Hauwezi ukaitwa nguvu ya ulimwengu na jana unajua ulipokuwa unakunywa Tusker laga baridi. Anasema hiyo nuru haiwezi ikafichwa chini ya uvungu. Anasema hiyo nguvu haiwezi ikafichwa chini ya uvungu. Nguvu haiwekwaji chini ya uvungu, watu wa Mungu. Nguvu inakaa juu ya kinara ili watu wote waone hiyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuona sisi kama nuru ya ulimwengu. Mungu anatuona sisi kama nguvu ya ulimwengu. Ulimwengu hauwezi kusalimika bila nguvu yetu sisi tulio wana wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Warumi 8 mlango wa 9, ninaomba tusome. Warumi mlango wa 8 mstari wa 19. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Nimekwambia wewe ni nuru. Viumbe vyote including ng'ombe, mbuzi, kuku, bata na kila kitu kilichopo duniani na wanadamu wenzako pia wanasubiria kwa shauku kubwa kufunuliwa kwa wewe nuru uliopo duniani. Wanasubiria, wamekaa kwa shauku, wanasubiria. Viumbe vyote vinasubiria. Ndio maana nikasema mwanzoni, tunaposikia nguvu ya Mungu imeshuka usishangae, kwa sababu viumbe vyote vinakusubiria mpendwa, ukae kwenye nafasi yako kama nuru, ili uweze kudhihirika katika dunia yote kwa nafasi yako. Sikiliza nikwambie, nisije nikakuchanganya hapa. Sio kila mtu ameitwa kuwa mchungaji, na ndio maana tuna mchungaji Mwaijande, hatuna wachungaji wote kanisa zima, sisi wengine ni washarika. Ndio maana kuna walimu wakina kaka Mjuni, lakini sisi wote sio walimu. Kuna mitume na kuna manabii. Sio wote ni mitume na manabii, sio wote ni waonaji wa kanisa, sio wote, sio wote. Na ndio maana tukisema hapa wana maombi wabaki, kuna wana maombi wataamka, watabaki. Kila mtu ana karama. Nimewahi kusimama na nikasema kila mtu ana karama ambayo ni potential, ni muhimu kwenye kanisa na mwili wa Kristo. Wewe ni nuru kwa nafasi yako. Mungu amekuweka uwe nguvu kwa nafasi yako. Unajichukulia rahisi, unaona wewe ni msharika wa kawaida tu. Hapana, Mungu anakuona wewe ni nuru katikati ya kundi ulilonalo, na kwa sababu anakuona wewe ni nuru, anatamani usimame uangaze. Lakini wewe unachofanya, unasimama unakaa chini ya uvungu, unanyanyua godoro namna hiyo, unashuka nalo, unalinyanyua tena, unachungulia, unashuka nalo, umejifukia chini ya uvungu. Nuru haina hiyo tabia. Nuru inasimama, inaangaza, kwa sababu nuru ni nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ananielewa, watu wa Mungu? Na kama wewe ni nguvu, viumbe vyote, jua kwamba viumbe vyote vinasubiri udhihirisho wa nguvu ya Mungu kupitia wewe. Usije ukadhani utagusa watu 100. Hapana, inawezekana Mungu amekuandaa kugusa watu wawili tu, lakini hao watu wawili ndio watagusa watu 2000.
Mnaweza mkafikiri aliyemuongoza sala ya toba Mwalimu Mwakasege, je, ni mtu maarufu kama Mwalimu Mwakasege? Hello? Aliyemuongoza sala ya toba Mwalimu Mwakasege akampa Yesu maisha yake, je, ni mtu maarufu kama Mwalimu Mwakasege? Naweza kukuta hata alishafariki na wala hajulikani alipo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe ni nuru, wewe ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachofanya, anatamani ile nguvu yake idhihirike katikati yetu. Anatamani vitu alivyovitengeneza vibaki kwake. Watumishi wa Mungu hapa amewahi kusema siku moja na nikamsikia, akasema inawezekana tukafika mbinguni tukaoneshwa vile ambavyo tulipaswa kuwa, alafu tukashangaa imekuwaje sikuwa hivi ilivyopaswa niwe. Inawezekana unapitia kwenye shida na mateso na tabu na huzuni, uchungu na maumivu, lakini kuna namna, kuna package yako mbinguni ambayo sio ya kawaida. Nimekuletea habari njema siku ya leo kwamba nguvu ya Mungu ni dhahiri na tunahitaji na ndio tunatembea humo. Aidha wewe ukawa mtu ambaye umekamilika au ni vuguvugu, upande wa pili hawakuoni kama wewe ni vuguvugu, wewe ni adui yao na wanakupiga. Hawasemi huyu ni Mkristo vuguvugu, hapana, watakunyuka. Kwa nini cha kufanya? Ni lazima utoke kwenye uvuguvugu, uchague hivi leo ni nani utakayemtumikia. Chagua leo ni nuru ipi utatembea nayo, ni nguvu ipi utatembea nayo. Nataka niseme tu vitu vichache sana ambavyo ninaamini vinaweza vikakusaidia. Kitu cha kwanza tunatakiwa kutambua kwamba nguvu ya Mungu hainihitaji mimi ili nikusaidie wewe ili idhihirike kwako. Hapana. Nguvu ya Mungu inakuhitaji wewe ili ujifunue kwa Bwana, ili Bwana adhihirike kwako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nirudie tena, nguvu ya Mungu hainihitaji mimi ili mimi nikuletee wewe ili hiyo nguvu ya Mungu idhihirike kwako. Hapana. Nguvu ya Mungu inakuhitaji wewe jinsi ulivyo na macho yako na miguu yako na mwili wako na jinsi ulivyo, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba. Nguvu ya Mungu inakuhitaji wewe jinsi ulivyo. Wewe ndio ufungue moyo wako kwa kadri ya kiu iliyopo ndani, ndipo Mungu anaingia. Watu wengi sana wanadhani kwamba mtumishi wa Bwana akiwa na nguvu kubwa ndio watafunguliwa, watapokea uponyaji. Ninakuhakikishia unakuwa ni wa muda mfupi. Na mara zote ninawa challenge watu wa Mungu. Utamama mpaka lini? Tutachukua hela zako, tutauza sisi mchanga sasa hivi. Kwa sababu nguvu ya Mungu haihitaji mtumishi wa Bwana anayesimama mbele yako. Niamini mimi mtu wa Mungu, hapa siwezi kuwapiga. Nguvu ya Mungu inakuhitaji wewe na kiu yako ya ndani. Fungua moyo wako, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya nani, watu wa Mungu? Jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Ila mtu anayelala wakati niko madhabahuni hauko serious. Bora usimame uende kule back bench, kwa sababu nitakuita. Anyway, tuwaache, inawezekana ndo wanapata utulivu, unajua. Tuwaache, mnisamee, laleni kidogo. Mnisamee, mnisamee. Nilisahau kumbe baba askofu alisema tuwaache, inawezekana nyumbani hali ni mbaya. Kwa hiyo wakija hapa angalau wanapata moment kidogo ya kulala. Tuwaache. Mnisamee, laleni kidogo. Shetani anapitisha usingizi ili ulale usisikie kitu kitakachokuvusha. Kuwa mjanja. Ukiona mambo yanakuwa magumu, ili sio kanisa hivyo, yani toka nenda pale nyuma kasimame. Hakikisha hichi kitu cha kimungu nakipokea. Kwa sababu ukijua hii siri, ninakuhakikishia kuna sehemu unavuka. Haleluya. Amen. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Bwana hawezi akashuka akaanza kuandaa moyo wako. Hiyo ni bidii yako binafsi. Bwana Yesu, ninakuhitaji na nguvu zako. Na ukiona nguvu ya Mungu inakuwa kubwa ndani yako, Unamaanisha kwamba una mwendelezo wa kuitafuta kila siku. Sasa nini shetani anatushinda wapi? Tunaiandaa leo. Alafu hii nguvu ya Mungu ambayo tunaitafuta leo, tunataka tutembee nayo miaka miwili au mwaka mzima. Kama vile tulivyokuwa na maombi ya siku 21. Kuna watu walipomaliza pale wakawa wameridhika kabisa, wakadhani shetani amewasahau. Anawakumbuka na ana mikakati thabiti ya kukushughulisha huu mwaka kuliko unavyofikiri. Nimekutishia? Usitishike. Usiogope. By the way, ziko 366. Kila siku Mungu anatuambia usiogope. Usiogope. Kila unapoamka wewe unajisemea Mungu amesema nisiogope. Yes. Hallelujah. Na kwa sababu hiyo basi tunatakiwa kuchangamka. Kwa sababu maombi ya siku 21 ni mwamsho wa ndani ili kutuwezesha sisi kuwa na nguvu ya kuomba kila siku. Maisha yote ya mtu Mkristo ni vita kila siku. Maisha yetu yamejaa vita kila siku, na ndio fahari yetu, kwa sababu tunapigana vita ambazo tulishashinda. Haleluya. Anasema mnapigana vita ambazo zimeshashinda kwa sababu yeye atawapigania nyinyi, mtanyamaza kimya. Haleluya. Kutoka 14:14. Kutoka 14:14 inasema Bwana atawapigania ninyi mtanyamaza kimya. Mambo mengi ambayo tunapitia yanahitaji nguvu ya Mungu kuliko nguvu ya fahamu zetu na akili zetu. Uwezo wetu katika kumwamini Mungu ndio unaoweza kufanya sisi maisha yetu ya kila siku yawe na ushindi au yawe na kushindwa. Ili Mungu mwenyewe ajionee fahari aseme, unamuona mtoto wangu Rehema, unamuona mtoto wangu Rajabu, unamuona mtoto wangu Emmanuel, unaona ambavyo ninajivunia maisha yake. Ili Mungu afike hiyo sehemu aseme kama alivyosemesha kwa Ayubu, ni yule mtu ambaye anatambua nguvu ya Mungu ambayo ipo. Na tunahitaji watu wa Mungu. Hauwezi ukasema mimi sihitaji nguvu ya Mungu. Sikiliza, kwenye huu ufalme ambao tunaishi, kwenye dunia tunayoishi, inaishi kwenye mifumo ya nguvu. Eza unajua au haujui. Na upande wetu sisi tuko juu sana. Biblia inasema tumeketishwa na Mungu. Haleluya. Sisi tumeketishwa na Mungu. Na tunaye mwombezi ambaye yuko na Mungu karibu. Mkono wake wa kulia tu yuko mwombezi wetu. Anatuombea kwa Baba kwa kuugua kusiko kutamka. Tunaye Roho Bwana hapo mbele. Yupo usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo nafasi kubwa sana, lakini hiyo nafasi sio kwa ajili ya kila mtu. Sio kwa ajili ya kila mtu. Ni kwa ajili ya watu ambao wameitoa miili yao ili iwe hekalu takatifu la kupendeza. Ndio sadaka yao yenye maana. Hao ndio watu nao waongelea, ndio wanaokatishwa na Bwana. Lakini hawa michanganyo, hamna shida, wewe na wewe una nafasi yako. Unakuja kanisani kutudanganya, unadhani unatudanganya sisi? Hapana. Kwa muda tulio nao hatuna muda. Yaani kwa namna tulivyo hatuna muda. Kwa hautudanganyi sisi, unajidanganya. Kwa mfumo wa maisha jinsi yalivyo, unajidanganya wewe mwenyewe. Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji nguvu ya Mungu kwa ajili yako. Yoyote anayehitaji nguvu ya Mungu habaki kawaida. Ukisoma kwenye kitabu ambacho tumepewa leo, Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Acheni niwape story watu wa Mungu, alafu utasoma. Sijui utasoma. Utasoma au tusome kabisa? Tusome kwa sababu wewe hautasoma. Eti. Sawa. Tutakusomea. Manake kuna watu hawasomi neno la Mungu. Ni mbaya sana. Mbona lipo kwenye simu? Basi soma hata Biblia ya kwenye simu kidogo. Sasa leo tumepewa mfano huu mzuri na hadithi hii nzuri ambayo ilitokea dhahiri kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 17. Ushuhuda huu ni mzuri sana. Mstari wa kwanza hadi wa 8, neno la Mungu linasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro, Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokea Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu. Petro yeye mwenyewe anasema ukitaka nita, amesahau kwamba yuko na wenzake. Kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Amejisahau yeye, amemsahau Yakobo, amemsahau Yohana. Mstari wa 5 anasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tabia ya nguvu ya Mungu ikishuka. Nguvu ya Mungu ikishuka, Petro, Yakobo na Yohana wanaona udhihirisho wa nguvu ya Mungu kwa mbadilisho wa sura ya Yesu. Lakini haikuishia hapo tu. Petro anajikuta ameongea, mimi Petro nitajenga vibanda vitatu, kimoja chako Yesu, kimoja cha Eliya. Hivi mnataka kuniambia Petro alikuwa hajui kwamba Musa na Eliya hawapo duniani? Nguvu ya Mungu ikishuka, kuna namna fahamu zetu zinanyamazishwa kimya. Halafu Petro, hivi ni kweli Petro hana upendo? Mbona hakumkumbuka Yakobo na Yohana? Lakini 9-10 mbona na yeye mwenyewe hakujikumbuka? Kwa nini asiseme tujenge vibanda 6 na cha Yakobo kiwepo na cha Yohana, alafu Eliya, Musa? Sikiliza, nguvu ya Mungu ikishuka, kuna mabadilisho na fahamu na fikra za mwanadamu zinaacha kufanya kazi kwa akili zile zile za kila siku. Na ndio maana tunahitaji nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inaposhuka inabadilisha uwezo wetu wa kufikiri na uonaji wetu wa kumuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kitu kinatokea kingine. Anasema sauti inasikika kutoka mbinguni ikikiri wazi kwamba Yesu ni mwanake mpendwa. Anataka wote wakina Petro, Yakobo na Yohana wamsikilize yeye. Ashukuriwe Mungu, limetufikia na sisi tumsikilize Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao watatu waliouona utukufu wa Mungu, wote tunajua zaidi maisha yao jinsi yalivyokuwa. Nini nataka kusema? Ukionana na nguvu ya Mungu maisha yako hayawezi yakabaki kama yalivyo. Aidha unataka au hutaki, lakini nguvu ya Mungu ikikugusa maisha yako hayawezi. Tutafakari maisha yao watu watatu kwa muda huu mfupi. Petro anaahidiwa na Mungu, anasema juu yako nitalijenga kanisa na wala milango ya kuzimu haitaiweza. Petro ni mmoja kati ya mtume ambao wamehubiri Injili ya Bwana kwa ujasiri mkubwa. Petro ndo yule ambaye alitolewa na malaika wa Bwana gerezani alipokuwa amefungwa, na wanafunzi wakakusanyika wakaomba kwa mzigo sana, na malaika wa Bwana akatumwa kwenda kumtoa Petro gerezani mbele ya maliwali wakuu ambao walikuwa wamesimamia gereza. Petro alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tumwangalie mzee Yakobo. Wangapi wamesoma kitabu cha Yakobo? Ndio kitabu kifupi pia, ni moja kati ya vitabu vifupi sana. Wangapi wamesoma Injili ya Yakobo? Yaani ukipita, watu wa Mungu tusomamo. Ukipita kwenye kitabu cha Yakobo utatamani yule mzee angepewa nafasi nyingine ya kuandika. Utagundua kwamba mzee Yakobo ameandika kitu kifupi lakini cha kubadilisha maisha yetu. Mungu akikupa nafasi, soma Injili ya Yakobo, utagundua namna gani ambavyo mzee ameandika kitu kidogo. Ninawaambia hivi kwa kuatia tu hamasa. Ameandika vitu vichache mzee Yakobo, lakini ameandika vitu ambavyo maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
Yeye ameandika kuhusu maonyo, ameandika vitu sura chache, lakini hebu nenda kasome. Kumeng'enyewa kila kitu kwa Waluteri, kanisa la Kiinjili la Kiluteri, hapana, kasome. Njoo tu tafakari maisha ya mtumishi wa Mungu Yohana. Yohana ameandika kuhusu Roho Mtakatifu, nafurahia kusoma. Ameandika juu ya Roho Mtakatifu, ameandika juu ya Injili ya Yesu, lakini ameenda kuandika na Ufunuo pia. Watu hawa katika wanafunzi wa Yesu, hawa walifanyika kuwa marafiki wa Yesu. Mara zote walikuwa karibu naye, mara zote walitembea naye, mara zote walipendwa na Yesu. Mtu wa Mungu, unapoukubali uwepo wa Mungu, unapokaa katika uwepo wa Mungu, mara zote utafanyika kuwa rafiki wa Mungu. Mara zote. Hakuna kitu kipya duniani kitakuja kwako by surprise. Utasikia Mungu akikuzungumzisha mara zote ukitaka kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo natamani Mungu akuwekee kiu ndani yako. Na wewe mwenyewe nimesema mwanzoni, kama mithali inavyotaka, kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Ili jawabu la ulimi litoke kwa Bwana, ni lazima ujitahidi wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo kanuni chache hapa ambazo nilitamani pia tuzipitie. Tukisoma kwenye Zaburi 105 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hatuwezi tukasema tunamtaka Mungu afu bila nguvu zake. Hapana. Ni lazima tumtake Bwana na nguvu zake. Lakini hatutaacha, tunatakiwa kuutafuta uso wa Bwana siku zote bila kukoma, bila kuchagua, hata wakati ukiwa na uchungu, hata ukiwa na furaha, hata ukiwa na fedha, hata ukiwa hauna, unatakiwa kumtafuta Bwana na nguvu zake. Hasa kwenye yale wakati ambao dunia inakuzomea na hauna kitu, hauna msaada, ndio wakati wa wewe kuwekeza nguvu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ifuatayo. Maisha ya ukweli ya kila mwamini anayemwamini Kristo, yani lazima yawe na nguvu mwendelezo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kila mwamini, kila unayemwamini Yesu, wangapi wanamwamini Yesu? Ehe, hilo ni swali la kwanza. Alafu kuna swali la pili sasa. Naomba muwe mnasikiliza haya maswali ili usije ukanyosha mkono. Yaani kwa mfano, wangapi ni wachawi? Nataka tu uwe makini kidogo. Uwe makini kidogo. Nimeuliza wangapi wanamwamini Yesu? Tumenyosha mkono karibia kanisa zima. Sasa swali la pili linasema hivi, wangapi wanamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Mmesikia haya maswali? Usinyoshe mkono wewe ambaye unajua jana ulikuwa unafanya nini. Labda umeokoka asubuhi anyway. Yaani wangapi wanamwamini Bwana? Sisi wote tulioingia kanisani ninamwamini, tunamwamini Kristo. Wote. Lakini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi ni swali tofauti hilo. Hilo ni swali tofauti. Na ni swali tofauti kwa sababu tunao kati yetu ambao wanatusemaga au si walokole. Eti wanatuita sisi walokole. Wao hawamtaki huyu Yesu, wao sio walokole. We, hapana. Ndio maana nikasema wangapi wanamwamini Kristo? Wote tunamwamini Kristo. Wote sisi ni Wakristo. Lakini wangapi wanamwamini Kristo personal kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Hawa ndio wanaotakiwa kumtaka Bwana na nguvu zake. Kwa sababu hawana ufalme mwingine unaowalinda zaidi ya ufalme wa Mungu. Kwa maisha ya kila mwamini yanahitaji hiyo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Rehema zake, kwa nini rehema zake ni mpya kila siku asubuhi? Na uaminifu wake ni kizazi hata kizazi. Kwa nini tunamhitaji Bwana kwenye maisha yetu kila siku? Kwa sababu halali wala asinzii. Hata walinzi ukiwaajiri, hata kama umewapa mshahara mzuri watalala. Lakini Mungu wetu halali wala asinzii. Nimewambia maisha ya kila mwamini yana vita. Kila aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake yanayo vita ndani.
Zinatofautiana tu. Na wewe saa nyingine unaona umelemewa sana na vita, hata unaenda kuhadisia watu wengine. Lakini kila mtu anayo ya kwake, package yake sawa sawa na nguvu ambayo inatenda kazi ndani yake, sawa sawa na Yohana anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote tunatakiwa kwenda msalabani kwa Bwana kwa sababu halali wala hasinzii. Anasema ametuchora kwenye kitanga cha mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbele za Bwana na tunahitaji hii nguvu ya Mungu kwa sababu walio kinyume chetu ni wengi. Mtu wa Mungu, kuna watu wanakukumbatia. Ni wabaya kuliko watu ambao hawakusalimii. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena. Kuna watu wanaokukumbatia, wanaokuchekea, wanaokufurahia, ni wabaya, wabaya, waharibifu wa maisha yako kuliko watu ambao hawakusalimii. Nilikuwa nasikia clip moja juzi, dada mmoja anasema hivi, kwa mfano ukisha nisema vibaya hivi, ukija kugundua yale maneno ulionisema vibaya si kweli, utaenda kufanya nini? Utaenda kufuta kwenye zile akili za watu. Ukishaharibu maisha yangu, umeharibu maisha ya watoto wa wenzako, unajijua. Ninaongea kuhusu watu walio kinyume chetu, ni wengi sana. Kuna watu kazi yao ni kuhakikisha wadada hawazai hapa kanisani. Wamekaa pale wananitazama. Hey, acha nikwambie, tutazaa watu wa Mungu. Wasichana watazaa kwa jina la Yesu. Tutabinuka sarakasi, tutaomba. Kwa sababu wanajua akishikilia wadada waliookoka wasizae, watamwacha Kristo kwa uchungu. Kuna watu kazi yao kufurahia wadada wasiolewe. Mtaolewa rafiki zangu. Amen. Kushikilia watoto wa kiume wanakuwa walevi, yani watoto wa wenzake anawaharibu, wanakuwa walevi, hawana maana. Wakiingia kazini wanakunywa pombe mpaka anafukuzwa kazi. Hivi unapataga nini? Sasa kwa ajili ya hao unahitaji nguvu ya Mungu. Usijichanganye. Kuna mtu unapata mshahara wako mzuri, unapanga mipango yako vizuri, ikifika mtu kameza shoka, mama kaugua, baba sijui kafanya kitu gani, mtoto sijui amepata amefeli figo, hela zote zinapuputika. Kuna lijitu limekaa linatuma skadi inaitwa, linakaa lina set titi titi, pu, figo imefeli. Unashangaa mpango wa kujenga nyumba umepotea. Walio kinyume chetu ni wengi. Sasa cheka. Nilimwambia mtu mmoja, imefika sehemu sasa hivi tunakaa vizuri. Hey, tunakaa vizuri. Tutaruka sarakasi, kama ni kuomba kwa kuburunguka, kama ni kufunga vibwebwe, kieleweke. Kuna watu furaha yao ni kuona ndoa zinavurugika. Hivi mnaweza mkashangaa hapa usharikani, watoto wadogo mlioolewa siku nyingi na kuoa siku nyingi, mnaona tu ndoa zenu zinaenda. Sisi tulioolewa juzi na kuoa juzi ni kupigana eti. Mpaka mnauliza nyinyi watoto mnapigania nini? Ah, alikula mboga nyingi. Akutoa hela ya mboga. Kwa nini alihamisha koti langu kulia akapeleka kushoto? Alitandika kitanda lakini hakuweka mdoli. Very stupid. Na devil we know you. Tunamfahamu shetani na nguvu zake. Biblia imesema tusiache kuzijua hila zake. Wewe mbona uko nyumbani? Ah, nilianguka shuleni, walimu wamesema basi siwezi kusoma tena. Watoto wetu watafundishwa na Bwana. Tutafunga vibwebwe, tutaomba. Hatutacheka na wachawi wala waharibifu. Walio kinyume chetu, tunahitaji nguvu ya Mungu, watu wa Mungu. Kwa sababu walio kinyume chetu ni wengi. Unashangaa dada wa watu, umejituma, umejitunza, umeanza kuhubiri Injili, huduma inaenda, umeolewa, vitu vinaenda, unamwona mkono wa Mungu, linatokea lijitu.
Linatunga story, kukuchafua tu. Nikisikia hata kama hayanihusu. Yaani umemsema mtumishi wa Bwana ambaye tunaona ana grow vizuri, anakuwa, nguvu ya Mungu inadhihirika. Nitakushughulikia mtu wa Mungu. Acha tu nikutangazie. Tutapeleka rehema mbele za Bwana kwa ajili yako. Wala hatutatuma hukumu wala kupigwa. Tutamwambia Bwana akurehemu. Alafu tunajua Mungu ataondoka kwenye kiti chake cha ufalme, ataenda kwenye kiti cha hukumu, atajua kushughulika na wewe. Kuna watu kazi yao hivyo. Kulikuwa na watu wanaimba praise team. Tulitegemea wawe wengi zaidi ya hapa. Kuna watu wamerudi nyuma kwa sababu ya maneno ya watu. Kuna watu wameacha huduma kwa sababu ya maneno ya watu. Mtu anakuambia hivi, na wewe unaweza ukatuhubiria sisi. Naweza. Haleluya. Tunahitaji nguvu ya Mungu. Namba 2, tunahitaji nguvu ya Mungu. Ni lazima uzitake kwa sababu zifuatazo nyingine. Maandalio ya moyo nimeshasema. Lakini lazima sisi tuishi ndani ya Kristo, afu Kristo aishi ndani yetu. Hiyo chemistry inahitaji nguvu ya Mungu. Hauwezi kupenya kwenye hiyo misingi kama hauna nguvu ya Mungu. Wao wako hapo, wanajua dhambi gani inayokuzinga kwa haraka. Nimekwambia walio kinyume chetu ni wengi. Wanaangalia dhambi gani inayokuzinga kwa haraka. Wanajua huyu uzinzi, atoboi. Wataleta watu wajipitishe pitishe, wajipitishe pitishe uanguke. Ukianguka kwao ni furaha. Hauwezi kusonga mbele tena na Yesu. Wanajua ni uongo, hata kuletea vitu vya uongo, hata mtu anakushtua, we umetokea wapi? Baada ya kusema nimetokea huku naenda huku, nasema nimetokea huku naenda huku. Yaani basi tu ni mradi tu shetani apate gap la wewe useme uongo. Kuna kitu shetani anakileta ndani yako cha haraka cha kukuzinga ili uanguke kwenye dhambi. Unapoendelea kuanguka kwenye dhambi, uwepo wa Mungu unaondoka mbali na wewe. Unahitaji nguvu ya Mungu ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nguvu ya Mungu. Utasikia hakuna mwanaume anaweza kuishi bila mchepuko. Haleluya wanaume. Wanaume. Wakina baba, Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Wavulana, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujijue wewe ni mwanaume, mbaba au mvulana. Lazima ujijue. Wote tupo humo ndani. Zipo kanuni shetani anaweza akaachia, akwambia hauwezi, bila mchepuko hautoboi. Mwanaume lazima uwe na varieties. Huwezi ukala mboga moja kila siku. Utakufa na ukimwi wewe. Lesho iko juu sana. Na mwaka huu wanaotoka kwenye ndoa hatuna jambo lingine la kuomba. Wamama tutaonana. Tuna ile mikesha yetu. Mwaka huu 20 na 25 bado hatujaonana. Tutakesha. Wanaotoka kwenye ndoa mwaka huu tuonane popote. Tunawaombea wa baba, hatutaki mfe. Tunawaombea. Tukikutana wanawake tunaomba kwa ajili yenu. Kwa sababu tunajua makahaba wako nje wanawatamani. Si mmeshatengenezeka, mmependeza, mna vitambi vizuri, mna miili mizuri. Wakati mmechoka walikuwa hawahitaji, ila baada ya kutengenezwa shetani anawanyemelea. Kwa ukiona wamama wanakuja kwenye mkesha, mwamshe na mke wako, mwambie nenda kaniombee, sitaki kufa mapema. Mwamshe mke wako, mwambie nenda katuombee, sitaki kufa mapema, kaniombee ili nishinde hii dhambi. Haleluya. Ewa baba. Namba 3, lazima uwekeze katika kumjua vizuri huyu Mungu. Mara zote nikisimama nasisitiza watu kusoma neno la Mungu. Ninaambia watu tusome neno la Mungu. Lakini ninajua katikati yetu hili ni jambo ambalo watu wengi nilivyosema tusome neno la Mungu wameangalia chini. Tuna darasa letu la kati, darasa ambalo viongozi wetu wa vijana walitupa waliona hayo maono wakalisimamisha. Sasa kwenye ile darasa la kati ni vijana ambao wadogo waliopata kipaimara. Sawa? Wamepata kipaimara, wamefundishwa mwaka mzima. Wale vijana nimewauliza swali, mnamjua Yesu? Akasema ndio mwalimu. Mwalimu anti sasa. Ndio mwalimu anti. Tunamjua Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu ni kitu fulani. Yesu ni kitu fulani. Mtoto mmoja akaona atoe kadi ya mwaka, akasema Yesu ni Yehova. Ile darasa la kati ni fellowship, kwa hiyo hatuna formal reply kwamba unanyosha mkono unasimama. Yaani tunataka kuishi na wale watoto kama Wasela Nyondo. Kwa hiyo ni fellowship.
Kwa anajibu kwa uhuru, Yesu ni Bwana, Yesu ni na mwingine na mwingine. Mmoja akasema Yesu ni Yehova. Nikasema ehe, kumeanza kuchangamka. Tukaandika ubaoni Yesu ni Yehova. Jamani, Yehova ni jina la nani? Kila mtu analo jibu lake hapa. Unaijua hali yako ya kiroho. Unajua wewe wakikubana kwenye kona kwamba umwache Yesu utasema nini? Unajua. Wakikuuliza maswali machache kuhusiana na Yesu, unajua utachowajibu. Unajijua hali yako ya kiroho. Na nimewaambia wale watoto, muende mkaulize baba zenu na mama zenu, Yesu ni nani? Mama, nataka nijue Yesu ni nani. Lakini nikawauliza, mnamjua Roho Mtakatifu? Akasema hapana, hatumjui. Ila tunajua kuna utatu wa Mungu. Tunaujua huo, tunaujua. Lakini Roho Mtakatifu yeye kama Roho Mtakatifu, hapana mwalimu, hatumjui. Wakristo wengi hapa hatumjui Roho Mtakatifu. Na kuhakikishia hali yako ya kiroho unaijua wewe mwenyewe. Unamjua Roho wa Bwana? Unamjua Roho Mtakatifu au unadhani ni habari ya makanisa ya Kipentekoste? Roho Mtakatifu wa Bwana unamjua? Kama humjui, unaishije kwenye maisha ya Kristo bila Roho wa Bwana? Unaishije? Unatembeaje bila Roho Mtakatifu? Unaishije mwenzetu? Mbona wewe ni habari mpya? Nikawauliza, je, Mungu mwenyewe mnamjua? Alafu nikawauliza swali la mtego, baba yake na Yesu ni nani? Yaani umetoka huko alafu tuko kwenye topic ya kumjua Yesu. Baba yake na Yesu ni nani? Tulipata makundi mawili. Baba yake na Yesu ni Mungu, lakini kuna baba yake na Yesu ni Yusufu. Hilo swali lingeulizwa hapa, nawaambia hayo makundi mawili lazima yapatikane. Na wengine labda wangesema hata Musa. Kuna vitu ambavyo ni lazima uwekeze nguvu yako binafsi ya kujifunza. Wekeza nguvu ya kulisikiliza neno la Mungu. Wewe ni mvivu wa kusoma Biblia, wekeza nguvu. Hebu fikiria, kila siku unasikiliza tepu za Mwalimu Mwakasege. Kila siku, kila siku. Okay, umetafuta Mwalimu Tuntufye, umesikiliza YouTube, umetafuta la mtumishi Mjuni, umetafuta na Mgisa Mtebe, umetafuta watumishi wa Mungu wengi. Wewe ni mvivu wa kusoma. Unafikiri maisha yako yatakuwa ya kawaida hata kama hujui kusoma? Wanapokusomea kuna kitu kichwani kinapatikana, lakini hutaki vyote. Ila Diamond katoa wimbo mpya, Zuchu anakuja Mbeya, sijui nani. Hizo taarifa zote unazo na nini kinaendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba tu nikutamanishe kidogo kuhusiana na nguvu unazozihitaji. Unahitaji nguvu ya uponyaji, sio kwa ajili yako, hata kwa ajili ya wengine. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 28 hadi 30, kuna mfano wa mwanamke aliyekuwa akitokwa damu. Alipokuwa yuko katikati ya Yesu, Marko mlango wa 5 mstari wa 28 hadi wa 30, kwa wale wanaoandika, lakini kwa wale ambao wanaweza wakaweka alama wakaenda kujisomea nyumbani, mimi nitakupa tu mfano. Kwa nini unahitaji nguvu? Nitataja tu nguvu chache ambazo unazihitaji. Alafu Mungu akitupa nafasi muda mwingine, labda morning glory au wakati mwingine tutaendelea kujifunza. Unahitaji nguvu ya Mungu. Sasa Yesu alikuwa anapita pamoja na wanafunzi wake. Katikati ya kusanyiko kubwa la watu, kuna mwanamke alisema, mimi ninataka niguse pindo la Yesu tu. Alipogusa lile pindo la Yesu, kuna kitu Yesu anasema pale. Ukienda kusoma kwenye Marko mlango wa 5 mstari wa 28 hadi wa 30, utaona kuna kitu Yesu anasema. Yesu anasema nguvu zimenitoka. Nguvu hii iliyomtoka sio nguvu nyingine, ilikuwa ni nguvu ya uponyaji ilimtoka. Na ukisoma kwenye Marko 16 mstari wa 17 hadi wa 18, Biblia inasema mtaweka mikono. Kuna vitu vimeanza pale, vitu vingi sana, baraka nyingi sana zimeanza hapo kwenye hiyo Marko mlango wa 16 mstari wa 17 hadi wa 18. Lakini nataka niseme tu hii kwamba Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Cha ajabu ni kwamba wewe mkono wako ukiweka juu ya mgonjwa unaweza ukaondoka na ule ugonjwa. Kwa sababu tunaposema ukiweka mkono, maana lazima kuwe na nguvu nyingi ndani yako ya kuweza kuigawa kwa wengine. Kwa ndio maana nimesema wewe kama muumini, kama mtu ambaye unamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima ndani yako kuwe na nguvu ya kutosha. Hebu fikiria mtu wa Mungu, watu watano tu wakatoka Hapa kanisani, wakaenda pale rufaa, alafu wakabandika mikono maudini, alafu watu wakapokea afya, wakapona. Alafu wakasema hivi, Bwana Yesu asifiwe, sisi ni watumishi wa Bwana kutoka KKKT Forest, Mungu awabariki sana. Alafu wakaondoka. Ninakuhakikishia juma inayofuata kanisa letu halitatosha. Walioenda kuona wagonjwa watataka kujua huyo Mungu wa KKKT Forest yukoje, ambaye watumishi wake wanakuja wanabandika tu mikono. Ndio maana ninakuhitaji umtake Bwana na nguvu zake wewe binafsi, ili uweze kuwasaidia na wengine. Ndio fahari ya Ukristo wetu. Nimesema mwanzoni, sisi ni nuru. Sasa wewe ambaye unataka kukaa chini ya uvungu, hautaki kuzitafuta hizo nguvu. Ndio maana mtoto akiumwa kitu cha kwanza unawaza Panadol. Lakini mtoto wa Mungu, mtoto akiumwa kitu cha kwanza anabandika kwanza mkono ili nguvu ya Mungu ifanye kazi, alafu anafuata kutafuta Panadol. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na watu wasioamini. Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji nguvu ya Roho. Katika ulimwengu wa roho, acha nikutamanishe kidogo. Katika ulimwengu wa roho kuna ranki ambazo zimewekwa. Kuna wafalme, ndio maana tuna malikia. Mapepo yakilipuka utasikia mimi ni malikia. Kuna nguvu zao, ni watu wadogo sana kwenye ulimwengu wa roho ukilinganisha na sisi tulipoketishwa. Wachawi ni watu wadogo sana. Washirikina ndo kabisa hamna kitu hao. Waganga wa kienyeji ni wapuuzi fulani walienda kuchukua nguvu waka outsource kutoka kwenye kuzimu, alafu wakaja kuzitumia. Kwa hiyo hazina nguvu kwenye kanisa, na huwa tunajua kwamba mnazitumia. Hazina nguvu. Tunawaangalia, tunawaenjoy, lakini nakuhakikishia tunazishughulikia. Hatuachi hivi. Kuna ranki katika ufalme kule, Mungu yupo, huku shetani yupo, lakini level kutoka Mungu mpaka shetani, yaani shetani, wachawi, mizimu, majini, vyote hivyo vina ranki yake. Unahitaji nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Zipo nguvu za Mungu nyingi unazozihitaji kutembea nazo ili mwaka wako na maisha yako yawe salama. Haleluya. Ninaomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako wa kike kwa wa kiume. Asante kwa kile kichache ambacho ni kati ya vingi ambavyo ulitamani tushare kwa pamoja, ili Bwana tukuelewe wewe na nguvu zako. Tumefurahia uwepo wako, tumefurahia kundi la malaika wako. Asante kwa sababu ya kuwaruhusu kuwepo hapa kwa nguvu ya kutosha. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya kutufundisha, e Bwana. Tunaomba utusamee pale ambapo hatujafikia kwenye kimo ambacho ulituwekea kwa siku ya leo. Tunaomba neema yako ikatubebe, e Bwana. Tunaomba nguvu yako ikatubebe, Simba wa kabila la Yuda. Usituache, hatuwezi peke yetu, wala hatuna pa kwenda, ila tumekuja kwako, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Tunasihi neno lako likaamshe kitu ndani ya watu, amsha kiu ndani ya watumishi wako katika jina la Yesu. Tuwekee utulivu na kukupenda wewe usiku na mchana katika jina la Yesu. Tusaidie kukutafuta wewe kwa bidii ili tukuone na nguvu zako. Amen.